Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bonaventura Desidori Kiswaga, mbunge wa Magu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kiinua mgongo ni malipo ambayo hulipwa na mwajiri pindi mfanyakazi wake anapostaafu kazi. Hata hivyo, kutokana na kuwepo kwa mfuko ya hifadhi ya jamii ambapo mwajiriwa na mwajiri huchangia mfanyakazi kulipwa pensheni badala ya kuinua mgongo na hupokea mafao ya mkupuo mara anapostaafu na baadaye kuendelea kulipwa pensheni kila mwezi kwa maisha yake yote. Hivyo kwa sasa hakuna mfumo wa kulipa kiinua mgongo kwa mzee ambaye hajawahi kuajiriwa. Naomba kujibu swali la nyongeza lililoulizwa kwa niaba ya Mheshimiwa Kiswaga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba serikali inapaswa kuzingatia wote Watanzania wote wanaojenga nchi yao katika kufanya kazi mbalimbali. Moja ya mkakati wa serikali ambao iliona swala hilo ambalo Mheshimiwa mbunge amelisema ni pamoja na kubadilisha skimu za utoaji wa pensheni katika mifuko hifadhi ya jamii na kuzingatia kwamba yapo makundi ambayo sio ya wafanyakazi lakini wanafanya kazi zilizo rasmi, lakini wanafanya kazi kwa mfano kwenye maeneo ya viwanda, kilimo, biashara, lakini pia wajasiriamali wadogo wadogo. Tayari mfuko wa NSSF ambao unashughulika na sekta isiyo rasmi umeanza kukusanya michango kwa kuwatambua hao walio kwenye makundi mbalimbali. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, bado serikali pia kwa kutambua kwamba wapo ambao ni wajenzi wa taifa na wakifikia katika hatua ya uzee wanahitaji msaada, serikali imekwisha kuandaa vituo vya wazee ambao wanakuwa wanahitaji msaada wa serikali, kwa mfano wa matibabu na maisha. Kuna mpango maalum wa TASAF ambapo zaidi ya wazee 647,512 ni wanufaika wa mfuko huo. Lakini zaidi ya hapo pia, Mheshimiwa Naibu Spika, wazee vipo vituo maalum ambavyo serikali imeviweka kwa ajili ya kuwasaidia, viko zaidi ya 14 katika mikoa 26 nchini. Mheshimiwa, asante sana.